Kuletwa kwa dawa katika hospitali ya rufaa ya hapa Bungoma kumeibua matumaini kwa wafanyikazi na pia wagonjwa. Wagonjwa aghalabu wamekuwa wakihangaikia dawa hata baada ya kuwaona madaktari, jambo ambalo sasa huenda likazikwa katika kaburi la sahau.
Bungoma, shida yenye tuko nayo saa hii sio dawa, shida ni space ambayo hiyo dawa inawekwa. Kwa vile saa hizi watu 80% ya wagonjwa wetu wanaweza pata madawa ambazo wanahitaji katika kaunti ya Bungoma. Tumepokea madawa za milioni 90 kutoka KEMSA, na hizi madawa tunazisambaza katika facilities zote. Tumeanzia hapa Bungoma County Referral Hospital.
Vifaa vipya vilivyoletwa aidha vinapaniwa kuimarisha utoaji wa huduma hasa kwa wagonjwa wanaohitaji huduma maalum.
Saa hizi chakula ambayo iko, wagonjwa wanapata chakula ambayo ni safi. Pia tulikuwa kwa kuosha, walikuwa wanaosha manually, lakini saa hizi tuko na laundry machine ambayo itaweza kutumika kuosha. Hiyo laundry machine ni one of the biggest in the country, ile kubwa kabisa iko katika Kenyatta National Hospital.
Wasimamizi katika hospitali hii hata hivyo wamesema yapo mengi yanayostahili kufanywa ili kuboresha sekta ya afya.
And we can now say that in terms of supplies, our problem now is space where we can store them, but not the supplies.
We are witnessing what we call continuous improvement in the Department of Health in Bungoma County.
Ni matumaini ya wakazi wa Bungoma kwamba mabadiliko haya yataboresha huduma za afya katika hospitali hii. John Makuba, K24, Wikendi.